Linaendelea kongamano letu kwa kuichukua fursa nyingine mpaka saa 4:30 nikimkaribisha mwanaharakati Ustaz Hamza atasimama aliendeshe gurudumu letu mpaka saa 4:30, tuendelee na programu zetu. Jameni, tumsikilize.
Awali ya yote tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani za Mungu zimwendee wa mwisho wa manabii bwana wetu mpendwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na alize na swabaze na Waislamu watakaweza kufuata mwenendo wa mtume hadi siku ya mwisho. Nasi tunamwomba Allah atuweke miongoni mwao, Allahumma amin. Ndugu zangu, baba zangu, kaka zangu, vijana wenzangu ambao tumejumuika katika siku ya leo, mama zangu pia wanaharakati wenzangu, angalau kwa dakika chache nilizopewa, na mimi niwe miongoni mwa watu wenye kusema, na mimi niwe miongoni mwa watu ambao wenye kukumbusha, kwa sababu kila mmoja wetu yuko hapa na haya ambayo tunayoyasema ameyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fadhakir fa inna dhikra tanfau mu'minin, ni kukumbushana. Hakika kukumbushana kwetu utawafaa wale ambao watakayeweza kuamini. Si wazi, si kila mmoja yuko hapa ameacha shughuli zake amefika hapa, lakini kila mmoja hapa anayo mipango yake na mikakati yake ya kuweza kuitafuta akhera. Hatuwezi tukakusanyika sote hapa, nafsi zetu, fikra zetu lazima zitaenda zimetofautiana. Angalau kwa dakika chache hizi, nipe mawazo yako, nipe muda wako, angalau niache athari ambayo kwa maneno yangu haya unaweza ukayaona ni dhalili, lakini pia yakawa ni yenye msaada katika nafsi za kila mmoja yuko hapa. Tuko mwaka wa 2023. Mwaka 2023 tunaweza leo hapa tukaanza kuwasachi watu, tukaingia Nyakabiga mpaka tukapanda na jabe yake na Bwiza, tukaenda kumtafuta mama mwenye miaka 100. Tunaweza tukatembea tukamtafuta baba mwenye miaka 100, lakini tunaweza tukatembea Bwiza yake Buyenzi Nyakabiga, tunamtafuta mama ima baba mwenye miaka 100, tunaweza tukamkosa. Na kama atapatikana mama mwenye miaka 100 ima baba, basi radio na TV zinaweza zikafika na kumuuliza, kwa sababu itakuwa ni maajabu kumuona anapatikana mama mwenye miaka 100. Leo tuko karne ya 21 sawa na mwaka 2023. Kwa hiyo kama ingelikuwa watu hawafi leo, tungelikuwa na watu ambao tunawahesabia, mtu ana miaka 1500, mtu ana miaka 2000, mtu ana miaka 1080. Wako wapi hawa hapa ndugu zetu? Leo tunavyozungumza katika saumu ya leo, tunao ndugu zetu ambao wamelazwa katika makaburi. Leo tunazungumza katika saumu ya siku ya leo, tunao mama zetu matani ya udongo yamemiminika walipolala katika makaburi. Tumwombe Allah tabaraka wa taala awateremshie nuru na baraka katika kaburi zao. Anasema maneno haya Allah tabaraka wa taala baada ya kumlaani shaitani, ya ayuha nnasu, enyi watu, abudu, muabuduni Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Sote tuko hapa tunayo imani na yaqini, tunayemwabudu na kutosheka kwake ni yeye Allah tabaraka wa taala. Lakini tambueni mama zangu, tambueni dada zangu, tambueni kaka zangu, waliotangulia kabla yenu walikuwa wakimwabudu Allah kama mimi na nyinyi, lakini leo wako wapi? Tayari wako makaburini. Amemaliza kuzungumza kaka yangu mwalimu wangu hapa Imam Balad, mtoto wa marhum Sheikh Yusuf Mahmud, Mungu amteremshie nuru na baraka katika kaburi lake. Kama Mungu angelikuwa anapenda juhudi za watu, akaziona juhudi, akasema watu wasifi kwa juhudi. Wako watu ambao wamefanya juhudi, lakini Allah amewachukua na amewapeleka makaburini. Leo tunavyozungumza, imamu shekhe wetu yuko makaburini. Yuko wapi Hamza Chongera? Yuko wapi Hamza Chongera? Na juhudi na umri aliyokuwa nao, lakini leo yuko makaburini.
Tumwache basi yeye. Na matajiri leo wako wapi? Muhammad Rukara leo yuko wapi? Tunavyozungumza mwezi wa Ramadhani, futari mbalimbali zingetolewa katika Etalibu, leo yuko wapi? Tayari yuko makaburini. Ni wazi kwamba na sisi tuanze kuwa na maandalizi. Ni lazima sisi tuwe na maandalizi ya kuweza kuitika wito wa Allah tabaraka wa taala. Ingia Kinama, barabara ya 8, yuko wapi leo marehemu Saidi Lui? Yuko wapi hawa tunaowataja hapa? Ni wazi kwa dakika zangu hizi, maneno yangu machache, hadithi moja tu inatutosha. Bwana Mtume Muhammad, Mtume anasema, ilam, tambueni, ujumbe wangu uje kwako baba yangu, ujumbe wangu uje kwako hapo mama yangu. Ninayo imani kwamba baada ya Ramadhani utakwenda katika mambo yasiyompendeza Mungu. Ninayo imani pia kuna watu ambao tayari washanunua mavazi ya kuvaa siku ya Laidi. Ninayo imani kwamba baada ya Ramadhani jirbabi hazitaonekana hizi mitaani. Ninayo imani kwamba kina mama na kina dada ambaye leo mnatusikiliza ujumbe huu, Allah ni shahidi, baada ya Ramadhani ulikuwa shura unavaa unapendeza, baada ya Ramadhani unarudi katika maisha yako yale yale. Mpenda mziki anaenda kubadilisha simu aliyokuwa nayo, kaswida, mawaidha yote utatoa, unaenda kuweka miziki. Tutawaona watoto wa Kiislamu blake, tutawaona watoto wa Kiislamu tayari hapa washafanya makundi ya kukodi magari kwa stere zitawapeleka katika mambo ya maasi. Aminini na mtambue kwamba iko siku mnakwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Taka usitaki, muda wako ukifika, kijana mwenzangu, taka usitaki, leo umevaa unapendeza ndani ya Ramadhani. Ninayo imani tunao watoto ambao siku ya Laidi wanaenda kubadilisha vichwa vyao. Alikuwa na nywele nzuri lakini ataweka kijogoo. Ni nani huyu? Ndio huyu ambaye alikuwa anaiswali, anaswali tarawih, amekaa kwa ajili ya Mola wake. Anasema maneno haya mafupi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ilam, tambueni, rahimakallahu taala, amewaneemesheni nyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmepata neema mama yangu, umepata neema dada yangu, umepata neema kaka yangu, umepata neema baba yangu. Neema uliokuwa nayo ni neema ya Ramadhani. Wako wenzako katika mahospitali mpaka leo yuko hai anapumua, lakini afya yake Mungu amekataa. Wao uwezi ukasaumu, wewe utaletewa tu chakula. Umepata neema baba yangu, amri uko nayo, nguvu uko nazo, unaswaumu. Wako ndugu zako katika hii muda siku ya leo saa 4 na dakika 30 wanawapeleka makaburini, matani ya udongo yanakwenda, jeneza zinaenda kutolewa, sala ya jeneza inatolewa, maji tayari wameshamuosha. Ni nani huyu ambaye anayetolewa? Ni mwenye nguvu kama wewe, ni mwenye afya kama wewe, lakini muda wake Allah ameukatikiza. Familia inaiona jeneza linatolewa, watoto wanalia mama anaenda, watoto wanalia baba anaenda, watoto wanalia shangazi anaenda, watoto wanalia mama, leo tunabaki na nani? Nani atatuuzia nguo ya laidi? Ukitaka kujua tabu, waulize watu ambao walikuwa wananunuliwa nguo na mama zao. Leo wanakereka, leo wanahangaika, mayatima wanateseka, watu wanapata tabu. Waulize, ukitaka kujua umuhimu wa mama, uliza mtu ambaye amefiwa na mama yake. Ukitaka kujua uchungu wa mama, waulize mtu ambaye amefiwa na mama yake. Uliza mtu ambaye Ramadhani imeanza leo, katika siku ya leo yuko na ndugu zake ambao tayari wameshatangulia katika makaburi. Amini ndugu yangu, muda wako upo, utafika, lakini tuwe na maandalizi. Ndo katika maneno yangu ya siku ya leo. Kwa dakika chache tuamini kwamba wito wa Allah uko juu yetu, tuamini kwamba ujumbe wa Allah, malaika wako hapa juu yetu, wanasubiri sana muda tu ufike. Badilisha nguo unazozitaka baada ya Ramadhani, lakini amini kwamba kuna malaika wawili. Yuko ambaye anaandika kheri katika siku ya leo, wanakusubiria wanaandika shari siku hiyo, siku ambapo utaingizwa katika makaburi, siku ambapo maalfu na mwili wako utakaa katika makaburi. Kitakachokunusuru ni maandalizi uliyoyafanya bado ukiwa hai. Tunamwomba Allah tujalie atupatie mwisho uliokuwa mwema. Anna tauhidi huwa ifradullah bilibada wa huwa dini lrusuli. Ndugu yangu, tauhidi tuliopewa, ndugu yangu, imani tuliopewa ya kukubali Na kutamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, tunayo asilimia kubwa sana ya kuingia katika pepo ya Mungu kwa hii tauhidi, kama tutapata nafasi ya kuwa na maandalizi, kama tutapata nafasi ya kupata mwisho uliokuwa mwema. Amini kaka, amini dada, kama utaondoka katika dunia hii haujaiacha athari ya Uislamu, kama utaondoka katika dunia hii haujaacha kumbukumbu baada ya kufa kwako, watu watakukumbuka kwa nini? Kuna watu ambao watakumbukwa hapa kwa kusemana na kutetana. Kuna watu wanaongea sana, kuna dada anaweza akaongea, kuna watu wanaongea sana hapa, kuna watu wanatetana hapa na bado wanayo imani ya Uislamu. Baba zangu na mama zangu, muda tuliokuwa nao ni mchache wa kukaa katika hii dunia. Tauhidi ambayo Allah ametupa, tauhidi ambayo Mungu ametuwekea vifuani vyetu. Kuna watu ambao ndani ya Ramadhani tayari wameshateta, tayari wameshasengenya. Amini tauhidi ya Allah tabarakahu wa taala aliyotuneemesha kwayo ni kubwa sana kama tutaitumikisha ipasavyo. Wasikilize wacha Mungu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Anakuja kijana mdogo anaitwa Sadi, amemkubali Mtume. Mtume amekaa na maswahaba zake, anasema tunaenda kuutangaza Uislamu. Nani yuko tayari? Nani amewiva na tauhidi? Twende tukamtangaze Allah na Mtume. Anainua mkono Sadi, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anamwambia ya Rasulullah, mimi niko tayari, twende tukautangaze Uislamu. Muhammad anamwambia Sadi, una kitu gani wewe? Hauna farasi wewe? Una kitu gani wewe? Hauna ngamia? Una kitu gani? Hauna mali. Muhammad anaambiliwa na Sadi, mimi naomba ya Rasulullah, wakati mtakuwa katika uwanja nichukue bendera. Katika bendera hiyo kila hatua mtakazokuwa mkizipiga niibebe bendera ya kuashiria kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake. Wanakwenda uwanjani. Walivyofika uwanjani, vita ikawa kubwa, hali ikawa nzito. Msikilize Sadi, anaiona bendera, anaikubalia ahadi ya Mtume, bendera inateremka. Sadi anaichukua ile bendera, anaipeleka mbele, yenye kuashiria kwamba ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Bendera inataka kuanguka, Sadi anaikamata, anaashiria kwamba hawa walikuwa ni maswahaba ambao tauhidi yao imetosha kwa ajili ya Uislamu. Makafiri wanasema ule Sadi ndo anaupeleka Uislamu. Sadi anaichukua bendera, anataka kwenda nafasi ya pili. Sadi anapigwa katika mkono wake, mkono unavuja damu, wakati unatiririka. Sadi anakumbuka maneno, nimemkubalia Mtume, hii bendera itashuka chini, damu zinavuja. Sadi anaichukua mkono wa kulia, anaudaka bendera kwa ajili ya Uislamu. Leo kuna video na picha juzi imepostiwa ya ndugu yetu ambaye anaitwa Ex-Pastor Rashidi, eti ameritadi baada ya kuwa Muislamu. Muislamu hajangoja kuchunguza ni vya ukweli, ni vya uongo, ni vya wapi, na anamtia na laana juu. Una njaa ndio itamuua jamani. Yaani mtu amekubali alikuwa ni Mkristo, baada ya Ukristo akakubali kuiacha familia, akaingia katika Uislamu. Baada amekaa katika Uislamu, alikubali kuacha maisha yake, alikuwa ni mchungaji, amekaa katika Uislamu miaka, ameenda zake Kongo, amezunguruka. Wakristo wanaichukua picha, wamempiga, iko kwenye semina, unamsikia Muislamu anamritadisha. Leo adui ya Muislamu ni Muislamu. Leo adui ya Muislamu ni Muislamu. Angalieni maswahaba walikaa kwa mapenzi baina yao. Mtizame Mama Sumaya, Mama Sumaya katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sumaya anamkubali Mtume, Sumaya anakubali, anamkubali Allah. Wanamchukua Sumaya, wanamteka, wanamweka kama hapo barabarani, kusoto na kulia kwake hakuna msaada isipokuwa msaada wa Allah tabarakahu wa taala. Sumaya wanamchukua mama wa Kiislamu, wanamfunga farasi mbili, mmoja katika mguu wake wa kulia, mwingine katika mguu wake wa kusoto. Sumaya mama wa Kiislamu Wanamwambia kubali Lata na Uzza na Manata ndiyo miungu inastahili kuabudiwa. Sumaya anakataa, anasema ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Ule Sumaya mama wa Kiislamu yuko katikati. Sumaya anasikia maumivu ni makali, Sumaya anasikia uchungu ni mkali, anamtazama mtoto wake wamemkamata, anamtazama mme wake wamemkamata. Sumaya yuko katikati, anautetea Uislamu. Sumaya yuko katikati, anamtetea Allah tabaraka huwa taala. Wanamwambia Sumaya kubali, Lata na Uzza na Manata ndiyo miungu, farasi ziko katikati yake, wakulia na wakusoto. Sumaya anakataa, wanazilazimisha zile farasi mbili, moja ikimbie katika upande wa kulia, mwingine ukimbie katika upande wa kusoto. Sumaya yuko katikati, anamtizama mtoto wake analia, anaambia mama, mtoto analia, anamtizama mume, mama iko katikati, imani inampanda, anatetereka, lakini anajua msaada mkubwa huko kwa Islam. Damu zinatiririka. Katika maneno yangu ya mwisho, kama ujumbe wangu wa dakika 8, mama zangu, baba zangu, kaka zangu, baada ya kusema tu na maandalizi yaliyokuwa makubwa, ifike mahala msapoti harakati kubwa za dawa zinazofanyika. Angalieni Tanzania leo wanafanya musabaka ambao ni mkubwa sana kwenye stade mkubwa kweli kweli, lakini angalia harakati za Kiislamu. Ukitaka kuona harakati zilizokuwa dhalili ni harakati za Kiislamu tunazichukua kama ni za kawaida kawaida. Mimi nimepanda Gitega, sehemu moja napaita Mugera, nimeenda na kaka yangu hapa, babangu mdogo wake wa Sheikh Abdi, tulipanda naye Gitega, sehemu ambapo anapaita Mugera. Yawezekana hapo umekaa mpaka siku utakufa hautapafikaga hapo Mugera. Pale Mugera wana Mungu wao mpaka leo tunavyozungumza, na leo Wakristo wanasherekea Pasaka. Pasaka ni kufufuka eti kwa Mungu. Pasaka tafsiri yake ni kufufuka kwa Mungu wao Yesu Kristo. Wakristo wanasherekea. Nilipanda na kaka pale Mugera, tulivyofika Mugera, wallahi wabillahi watallahi, shehe ni shahidi na kina mama tuliopanda nao kule, bado wana Mungu wanamwabudu, anaitwa Grote. Tulivyofika Mugera, kuna masanamu pale kwenye mlango, shehe ameona pale kwenye mlango, kama unaingia katika kile kijiji, kuna masanamu haya mawili. Eti haya masanamu ni ya wazee ambao wapandi kule, wanaendaga pale wale wazee wanaabudu. Wewe ushaubeba Uislamu sehemu gani? Tumefika, wakati tumefika hapo nikaambia shekhe, tupande tukayaone yale masanamu. Tulifanya safari kutokea pale mpaka tumefika kwenye yale masanamu. Tulikutana na mambo ya ajabu sana. Wenzenu wa Kristo wanaenda pale, wanalala pale, wengine wanashinda. Pamekuja zaidi ya kwa sere 11. Shehe ameziona, si tulikuwa pale. Watu wanafika wanaabudu sanamu, alafu hilo sio Yesu, sio Maria, ni Mungu wao ambao anaitwa Grote. Waulize watu wa Gitega habari hizo wanazijua. Wewe ushapeleka Uislamu pale? Mamangu, nyinyi hizi harakati mnafanya, ifike mahala muamini kwamba wenzenu milimani wanateseka, wanahitaji ujumbe wa Mungu uwafikie. Leo tumefanya misabaka mikubwa sana Bujumbura. Hivi mnajua elimu za watu ambao wako Mwaro? Hivi mnajua elimu za watu ambao wako Karuzi? Hivi mnajua elimu za watu ambao wako Matongo? Kuna watu ambao elimu mpaka leo, kuna watu ambao bado hawajui kama Allah yupo, kama ndiyo Mungu. Kuna watu ambao hawajui kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulifanya kazi kubwa na tukayaacha masomo ya Qur'ani pale, lakini ifike mahala hizi harakati, mashehe zangu, nguvu tunazozitumia walimu, wanaharakati, ifike mahala tupewe sapoti iliyokuwa kubwa sana. Wakina Mwalimu Abdi miaka miwili mbele mitano, Abdi hatafanya harakati tena, umri unaenda. Miaka 10 hatafanya harakati, atakuwa tu ni mzee wa baraza. Ukimwambia apande tena Matongo haiwezekani, lakini ukimwambia Baladi aende atafika. Lakini hatufiki kwa sababu tuko katika zama za chuki na husta na roho mbaya.
Anayefanya vizuri anaonekana hafai, anayefanya mwenye hafai ndo anaonekana huyu safi. Ni wangapi ambao wenye kufanya harakati za Mungu, sapoti ziko wapi? Nimalizie katika jambo la mwisho, nisaidie hicho kitabu, dakika 4 ambazo nabakiza nazo. Nimefanya mjadala na Mkristo. Wakristo wamefika mahala wameona kwamba Waislamu tumelala. Zamani tulikuwa tunafanya mihadhara ya Qur'ani na mifano katika Biblia. Leo nani asiyejua kundi la Al-Buruji liko wapi leo? Leo liko wapi? Ni wazi kwamba sapoti ilikuwa chache sana. Ndio maana makundi ya miaka zetu, mama zetu, tukiwaombeni sapoti tubebe Uislamu. Hichi ni kitabu ambacho ndani yake kinakataa kabisa, kinasema kwamba Muhammad sio mtume, ni mtume wa uongo. Wakikisoma hichi milimani, Mkristo atajua ni cha ukweli wala cha uongo. Wakristo wanatoa Biblia ya kwanza ambayo inaitwa Union Version ambayo ina vitabu 66. Wametoa Biblia ya pili inaitwa King James Version ambayo ina vitabu 72. Leo wametoa Biblia nyingine inaitwa Biblia ya Afrika ambao wana mpango wa kuja na kuitangaza. Wako wapi Waislamu sasa? Na wao wanaubeba Uislamu milimani, wako wapi? Ifike mahala, shehe wangu Baladi amezungumza sana, chuki, husda ndo zinazofanya Uislamu Burundi usiendi mbele. Chuki na husda ndo nafanya Uislamu usifiki mahala pake. Leo tukipata nafasi, nimemwomba mchungaji mmoja wa Kikristo tufanye naye mdahalo, muhadhara, akanambia tufanye muhadhara mkubwa ambao tufanyie Kinama pale jumuiya. Nikasema safi, tumewatafuta wahadhiri. Sikiliza majibu ya baadhi ya Waislamu. Tukasema jamani, tunaomba mchango ili tukafanye muhadhara mkubwa pale. Waislamu wanasema na hiyo kazi hamuiachi, shaga washinda Waislamu hao. Eti na hiyo kazi hamuiachi, nani aliwatuma? Kama hamna hela simuviache. Kumbe imefika zama ambazo leo Wakristo ndo wanakuwa wanaandaa muhadhara, wanatuita. Juzi hapo chini palikuwa muhadhara wa Wakristo, waliutukana Uislamu pale, hapana mchezo sana. Tazameni mikutano ya watu wengine, tazameni mikutano ya watu wengine, ni mikutano iliyokuwa mizuri ndani yake. Tukaona isitoshi, acha tuanzishe kitu kingine kitaleta changamoto na ladha katika Uislamu. Tukaanzisha Al Huda TV. Zamani tulikuwa tuna harakati za Kiislamu zile zinapeperuka katika mitandao. Leo nani kwenye simu yake WhatsApp hajaonana na video yangu? Nani? Harakati za mashehe Al Huda TV. Hii ndio ishakuwa RTNB ya Waislamu Burundi. Tizama RTNB ya Waislamu Burundi, ndio mikrofoni tunatumia. Hivi unadhani matajiri wa Waislamu hawapo? Leo hutuba zote za mashehe ni Al Huda, harakati zote za mashehe ni Al Huda. Jamii ifike mahala nguvu tunazozitumia hivi, unadhani hizi nguvu ingelikuwa tunazitumia kanisani katika Ukristo, Wakristo wanatoa sapoti iliyokuwa kubwa, lakini bado si tuna imani kwamba baada ya haya mlipaji ni Allah tabaraka wa taala, hakuna atakayeweza kutulipa.
Al Huda, mwongozo wa jamii.